Shalom, karibu tujifunze maneno ya uzima. Na huu ni mwendelezo wa kila ambacho tumekuwa tukijifunza au kuangalia kwa habari ya nyakati saba za kanisa. Na huu ni ufunuo katika haya makanisa au katika hizi nyakati saba ambazo kanisa la Kristo limepita. Ni ufunuo ambao unatoka kwa Mungu na wala si maneno ambayo yametoka kwa wanadamu, si elimu ambayo imetoka kwa wanadamu, wala katika vyuo vya kithiolojia ambako watu ndiko wanakoenda kuvuna au kujipatia maarifa, ambayo kimsingi ndiyo ambayo tunaweza kuyazungumzia hapa kwamba yanaleta utofauti kati ya kanisa la Mungu na kanisa la Kristo. Na katika siku hii ya leo tunaangalia katika kanisa la sita. Tumetoka kuangalia katika kanisa la tano linaloitwa Sardi. Basi leo tuende moja kwa moja tukaangalia katika kanisa hili la sita. Nami nitaenda moja kwa moja kusoma katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Tutaanza mstari wa 7 ambapo anasema ya kwamba, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo nenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Huu ni mstari wa 7, utangulizi ambao unaanza mahali hapa kama anapoanza kusema ya kwamba habari hizi zinaandikwa kwa malaika au kwenda kwa malaika wa kanisa hili la sita ambalo ni Filadelfia. Na mjumbe wa kanisa hili, kama tulivyotangulia katika video zilizopita kuangalia wajumbe, kanisa la sita lilikuwa na mjumbe anayeitwa John Wesley. Na hili kanisa ilikuwa ni kuanzia mwaka 1750 mpaka mwaka 1906. Na hapa anajitambulisha kwamba anasema haya ndiyo nenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Maneno haya yanajaribu kuangalia au kuelezea sifa za Kristo hasa kwa kanisa hili, kwa maana ndicho kitu ambacho walikuwa wanataka watu hawa wakifahamu, au kwamba kila ambacho wanakitaka kwao, kuna kila ambacho wanakitaka kwao na kuna kila ambacho atawaonya kwa habari ya njia zao. Kwa hiyo hapa anaposema ya kwamba maneno haya yameandikwa, yametoka kwa yeye ambaye anasema ya kwamba ni mtakatifu. Maana kitu cha kwanza ambacho nakitaka kwa watu hawa ni utakatifu. Lakini kitu cha pili ni kweli. Lakini hapa pia anasema ya kwamba aliye na ufunguo wa Daudi. Tunamjua mtumishi wa Mungu Daudi ambaye miaka mingi iliyopita alikuwa ni mfalme katika Israeli. Lakini kama haitoshi, alijenga nyumba kwa sababu ya mali alizojipatia katika ufalme. Lakini pia baada ya kujenga nyumba akakumbuka na kuona ya kwamba sanduku la Bwana limekaa katika hema mahali pa giza. Akaona haja ya kumjengea Bwana nyumba ili iketi katika nyumba. Na hiyo ndiyo ambayo Bwana Mungu akamsifu na hata akaweza kumpa utawala au ufalme milele. Kwa maana ya watoto wake hautaondokewa kabisa ufalme wake na kutoka mikononi mwao katika uzao wake. Hata Kristo akaja kujitambulisha kuwa ni mwana wa Daudi, kuwa ni mfalme. Na hilo ndio jambo ambalo anajitambulisha tena mahali hapa, kujaribu kuambia watu wapate kuliweza kulifahamu kwamba yako mambo ambayo wanahitaji kuyaona kama jinsi Daudi alipoona. Lakini vile vile anahitaji utakatifu, na jambo lingine anahitaji kweli. Kwa hiyo ndio utambulisho ambao ameanza nao Bwana Yesu. Tukienda mstari wa 8 anasema ya kwamba nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Haya ni maneno ambayo yanaenda kwa John Wesley pamoja na kizazi ambacho alikuwa anakihubiria, kwa maana ya watu waliotii neno lake. Ufunuo ambao ulitoka kwa Mungu kuja kwa mtumishi huyu ambao akawa anahubiri katika kipindi kile. Wanamwambia ya kwamba nimekufungulia mlango mbele yako ambao hakuna mtu awezaye kuufunga, kwa sababu unazo nguvu kidogo, kwa maana umelitunza neno langu wala hukulikana jina langu. Sasa huu mlango ambao ulikuwa umefunguliwa ni upi? Manake ni mlango wa kuhubiri Injili, mlango wa kuipeleka neno la Mungu. Na huyu mtumishi alikuwa anatokea katika nchi ya Uingereza kwa leo tunapoifahamu, United Kingdom, mahali kule ambako ndiko kulikuwa na kanisa la Anglikana, lakini pia na kanisa la Katoliki. Ni makanisa mawili ambayo yalikuwa yameshamili, lakini ni makanisa mawili ambayo yalikuwa yakishindana katika wakati huu. Na yeye ambavyo alitokea katika kanisa hili la Anglikana, aliweza kuchipuka katikati ya watu ambao wamelegea au katika mafundisho yao yanakufa, lakini akachipuka kwa nguvu, akalishika sana neno la Kristo.
Na alifundisha utakatifu. Miongoni mwa wajumbe wote hawa ambao tunaweza tukaona mahali hapa ambao Kristo ameandika ujumbe kwao, huyu ndiye ambaye aliweza kufundisha utakatifu kwa bidii yake yote. Na ndio jambo ambalo alilishika sana. Akalishika neno la Kristo jinsi ambavyo lingeweza kumbadilisha mtu na kumleta kuwa mtakatifu. Na njia ambazo alikuwa anazitumia ni njia ambazo si tu za kuzungumza na kuhubiri madhabahuni, bali ni mtu ambaye alikuwa anatenda kwa vitendo. Na njia hizi nyingi ambazo alikuwa akizitumia ilikuwa mojawapo ni kuweza kuwasaidia wafungwa, lakini pia kuwalipia madeni wale ambao walikuwa wamefungwa kwa sababu ya madeni au wengine wameachiliwa lakini walikuwa wakidaiwa, na kuwasaidia ndugu kwa hali na mali. Kwa ni mtu ambaye alijitoa, lakini pia akalifanya na kanisa liende katika utakatifu. Lakini mbali na matendo hayo, mwili binafsi wa mtu, jinsi ambavyo anapaswa kuonekana au kukaribia mbele za Mungu kwa maana ya kanisa, walikuwa wanapaswa kuvaaje, mitindo ya uvaaji ambayo walipaswa kuwa nayo ilikuwa bayana au waliweka bayana, kila mtu awe katika namna ile na watu walifuata. Ni mtu ambaye alifundisha mienendo ya mwanadamu kulitii neno la Kristo, lakini pia kuliishi na kulitenda. Na ndio maana watu hawa walijulikana kwa jina la Wamethodisti au watu wenye kufuata njia, kwa maana waliweka njia kwamba watakazozifuata ndiyo hizi na ndio wakaenenda jinsi ile. Lakini tena jambo lingine atuambia kwamba nimekufungulia mlango, nimekuwekea mlango uliofunguliwa, kwa maana ya kwamba ulikuwa ni mlango uliofunguliwa tayari wa kwake yeye kwenda kuhubiri Injili. Kwa maana huyu mtu alikuwa na mlango ulio wazi mbele yake. Na katika kipindi hiki taifa la Uingereza lilikuwa lina makoloni, na huyu alitumia chansi hiyo hiyo kwenda kwenye makoloni ya Uingereza kuhubiri Injili. Alifika Marekani, alifika sehemu nyingi ambazo zilikuwa zingine sio rahisi kufikiriwa. Lakini pia akalitunza neno la Mungu na kuwa mwaminifu katika lile neno na ufunuo ambao alikuwa nao. Hakuacha neno la Mungu lidondoke. Pamoja na kwamba kulikuwepo na mambo mengi ambayo ametoka nayo katika kanisa la Anglikana kwa kutokujua au kwa kutokuweza kuyafahamu vyema, lakini huyu katika habari ya utakatifu aliweza kulitimiza neno lile. Ukiendelea katika mstari wa 9 anasema ya kwamba tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Hapa nasema ya kwamba nimekupa walio wa sinagogi la Shetani. Kwa nini sasa naweza nikaongelea kwa habari ya John Wesley ambaye alitokea katika nchi ya Uingereza na amehubiri katika miaka ya 1750 na kuendelea mbele. Na wakati hapa nasema ya kwamba nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao ya kwamba ni Wayahudi. Je, Wayahudi walikuwepo katika nchi ya Uingereza? Jambo hili anamaanisha kwamba ni kile tu kama jinsi ambavyo tumetoka kuongelea kwa habari ya makanisa yaliyotangulia, tukiona habari za Balaamu, tukiona habari za Yezebeli, wakati ambapo ni watu ambao walipita muda mrefu hata kabla habari hizi hazijaandikwa. Manake hili ni jambo ambalo linajaribu kurejelea aina ya watu ambao walikuwepo katikati ya kuhubiri kwake, kwa maana ya madhehebu. Kwa lugha rahisi hapa angeweza kusema ya kwamba nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kuwa ni Wakristo nao sio. Lakini akatumia lugha ya kuwa Wayahudi kwa sababu wakati maandiko haya yanaandikwa yalikuwa hayajapewa au kujulikana ufunuo wake nini, na ndo maana yakatumia ufunuo wa Wayahudi ambao kipindi kila yanaandikwa au makanisa haya yalipokuwepo, walikuwepo Wayahudi waliokuwa wanaenda au kusumbua watu hawa au kuishi wakidhania kwamba wanamtumikia Mungu na kumbe sio. Kwa hiyo hawa Wayahudi ambao walikuwa wanatajwa mahali hapa katika kizazi hiki cha John Wesley hawakuwa Wayahudi wale wale tunawafahamu, bali walikuwa ni Wakristo kwa maana ya madhehebu yaliyokuwepo kipindi kile, mojawapo likiwa ni Katoliki, lakini pia na hili Anglikana. Hawa ndio walikuwa wanaongelewa hapa kwamba ni masinagogi ya Shetani, kwa sababu kama Kristo ambavyo ametoka kutuambia katika kanisa la tano na makanisa mengine yaliyotangulia, akiliita kanisa ambalo lilianza kipindi kile kuwa ni Yezebeli, ambalo pia leo hii tunalifahamu kuwa ni Katoliki. Hata makanisa mengine kama Anglikana ambayo hayana utofauti mkubwa na hili kanisa, manake ni yale yale, kwa maana ya kwamba wanajiita kuwa ni Wakristo nao sio, na ndio maana anayaita kuwa ni masinagogi ya Shetani, kwa maana ni kusanyiko ambalo si la kimungu, bali ni kusanyiko ambalo linaenda katika injili ambayo haitokani na Mungu bali ya Shetani. Hiyo ndiyo maana yake.
Lakini hapa Kristo anamwambia ya kwamba nitawafanya waje kusujudu mbele yako. Maana yake atawafanya watubu. Na John Wesley alihubiri na kuwafanya wengi katikati ya madhehebu haya waweze kutubu. Na idadi kubwa ilikuwa ni miongoni mwa haya madhehebu ndio walioweza kutubu na kuisikiliza injili yake, lakini pia na wengine wakiwepo ambao walikuwa ni wapagani kutoka katika miungu. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo alikuwa anamwambia mahali hapa. Lakini tukiendelea katika mstari wa 10 anasema ya kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Anamwambia nitakutoa katika saa ya kuharibiwa. Sasa hii saa ya kuharibiwa ni ipi? Kwa maana tukichukulia kwamba hizi habari zimeandikwa kulingana na makanisa tu yaliyokuwepo kipindi kile ambayo tunayaona yalitokea katika nchi ya Uturuki, hapa huwezi kuona shabaha ya hili andiko kwamba nitakutoa katika saa ya kuharibiwa. Kwa maana kama hiyo saa ya kuharibiwa tangu kipindi kile anamwambia nitakutoa, maana yake ingekuwa ishapita na nisingekuwepo. Lakini maandiko haya yanajaribu kuongelea jambo ambalo lipo, ambalo linakuja katika nyakati hizi ambazo Bwana anasema ya kwamba ni nyakati za kuharibiwa, saa ya kujaribiwa kwa ulimwengu wote. Wakati huu unaoongelewa au saa hiyo inayoongelewa kujaribiwa ni nyakati hizi au wakati huu tulionao, au wewe na mimi tulipo katika nyakati hizo unaposikiliza hii video. Kwa maana leo kama ninapoongea mahali hapa ni mwaka 2025. Maanake ni jambo ambalo tuko mahali hapa katika hizi nyakati ndio saa. Na tunapozungumzia saa hatumaanishi ya kwamba ni mwaka huu tu, ila tunazungumzia majira ya miaka kadhaa kuanzia kipindi fulani mpaka kipindi fulani. Maanake huo muda tayari tumeshauingia. Hapa anamwambia jambo hili, nitakuepusha, maanake atamtoa. Na tunajua John Wesley hayupo katika wakati huu na alishafariki. Lakini vile vile nguvu ambayo pia ilikuwepo nayo ishapungua katika kanisa hili, kabaki kuwa dhehebu kama madhehebu mengine. Kwa maana hiyo anamwambia ya kwamba nitakuepusha, kwa sababu ulikuwa na bidii na utakatifu ambao ulikuwa nao. Hata sasa ukienda kwa watu wale ambao umekwisha kubaki, unaweza kuona kwamba umepoa na wala hawana kitu ambacho alikuwa nacho huyu mjumbe. Kwa hiyo saa ya kuharibiwa tutakuja kujifunza vizuri pia katika kanisa linalofuata, kwa sababu ni jambo ambalo tunapaswa kulielewa zaidi kwa wewe ambao unasikiliza. Kwa maana nyakati za kanisa hili ni kipindi kifupi tu kilichopita, kama nilivyosema, kuanzia mwaka 1750 mpaka 1906. Hicho ni kipindi ambacho kanisa hili lilikuwepo. Lakini sasa ningehitaji zaidi wewe uliye na masikio ya kuweza kusikia, kuweza kuelewa kwamba tunaishi katika ile saa ambayo Bwana alinena kuwa ni saa ya kuharibiwa, ambayo anasema ya kwamba nitawajaribu watu wote katika ulimwengu. Kama mstari huu anapotoka kusema na kusema ya kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Hapa kujaribiwa ya wakao juu ya nchi haimaanishi kwamba ni wapagani tu, wote kwa ujumla, Wakristo na wasio wa Kristo. Ila kujaribiwa huku, maandiko yanatuambia kwamba wakati Bwana anapoleta jambo baya katika ulimwengu, hasa anapozungumzia ulimwengu, linaletwa kuanzia kwanza na walio wa nyumbani mwake kulingana na makosa ambayo wameyatenda. Kama katika Israeli asema ya kwamba hukumu yangu itaanzia katika nyumba yangu. Manake hili jambo litaanzia katika watu wa Mungu, kisha litaelekea katika watu wa ulimwengu huu wasiomjua Kristo au wasiompokea Kristo. Kwa hiyo ni saa ya kujaribiwa, na utasikia injili ambayo ni kali na ni injili ambayo inajaribu kuwaambia watu watoke katika makosa waliopo katika kizazi hiki, ambayo tutakuja kuiangalia katika kanisa la saba, kuelewa makosa ambayo Kristo amekwisha kutuonya na ambayo kanisa sasa hivi linayaishi hayo makosa na lipo katika hayo makosa ambayo Kristo amemchukiza na kayanena kuwa ni machukizo kwake, lakini wakaendelea kubaki hapo. Na zaidi pia na walimu wanahubiri hayo makosa na kuwafanya watu waendelee kuona amani katika hayo makosa, na wakihubiri amani bila kujua ya kwamba wamewaketisha watu katikati ya makosa. Hilo ndo jambo ambalo Bwana anasema ya kwamba Atakuja kujaribu ulimwengu au kuleta uharibifu kuanzia na kanisa. Jambo ambalo nataka utege sikio lako na sikio lako likaweze kusikia. Tuendelee mstari wa 11, nasema ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Bwana Mungu tena anawaahidi hao watu kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Taji ipi ambayo anaizungumzia? Maanake kwamba utakatifu aliokuwa nao watu hawa, hiyo ndo taji waliokuwa nayo watu hawa, kama jinsi ambavyo Wesley mtumishi wa Mungu alihubiri. Anaambia kwamba shika sana ulicho nacho, wasije hao wengine, kwa sababu watakuja wengine wakihubiri wakaitwaa, watahubiri injili, zitaonekana kuwa ni injili nzuri, lakini zitapingana na utakatifu, zitapingana na matendo haya ambayo wewe yamempendeza Mungu, na watataka wewe uelekee mahali ambako waliko, lakini matendo yao ni matendo ambayo hayapo katika utakatifu. Kwa hiyo anasema ya kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaiondoa taji yako. Kumbuka hapo unapoambiwa kwamba shika sana ulicho nacho, manake ni utakatifu, kitu ambacho ndio kimempendeza Kristo mahali hapa. Sina maana kwamba kanisa hili ndio linajua ukweli kila kitu. Kwa habari ya hekima na maarifa bado limepunguka, na ndio maana kwa nini kuna kanisa lingine linalofuata la saba, na ndio maana kwa nini ufunuo unaendelea wa Kristo, kwa sababu kama ungekuwa hawa watu wanaofahamu wote, basi kusingekuwa na ufunuo tena na jambo lingine ambalo Mungu angeweza kuliongea baada ya wao. Na kwa maana hiyo, kama watashinda kuendelea kudumu katika hayo mafundisho, basi anawaambia ya kwamba atawafanya nguzo katika hekalu lake, watadumu huko kama wakiendelea kushika na kuendelea katika utakatifu. Hiyo ndio jambo ambalo wanapaswa kulijua na kushinda, lakini sio majira yake, au hatuongei tena na Wamethodisti hao ambao tayari wengi wao wamekwisha kurubuniwa na taji yao, kwa ufupi, kwa kiasi kikubwa ishaondolewa. Tena nawaambia ya kwamba nami nitaandika jina lake juu yake na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, mji ambao tunajua ya kwamba ni ahadi ya Mungu kwamba utashuka kutoka mbinguni. Anasema ya kwamba ataliandika jina lake juu yake, lakini pia juu ya mji wa Mungu. Lakini pia ataandika jina jipya la Kristo. Hapa anasema kwamba nitampa na jina langu lile jipya. Kwa maana kuna jina lingine la Kristo ambalo ni jipya, kitu ambacho watu wengi hawakijui, hawakifahamu, na wala kwa kutokutaka kujua maandiko wanafahamu tu kwamba pengine atadumu kuwa Yesu Kristo, bila kujua ya kwamba liko jina lingine jipya ambalo lazima litatambulikana, ambalo lazima litakuja. Kwa maana haliwi jipya ikiwa litaendelea kuwa lile lile Yesu Kristo. Je, hilo jina jipya unalifahamu la Yesu Kristo? Je, unafahamu kwamba unaishi katika majira ambayo jina hili jipya ndio linaenda kudhihirika na kutendeka? Je, unasoma maandiko vyema au unaona kana kwamba ushaimaliza Biblia unasubiri unyakuo? Hilo ndio jambo ambalo nataka ukajiulize na kuweza kujua ya kwamba haujafikiria kuweza kufahamu ukweli wa maandiko. Na maandiko yanatuambia ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Katika Yohana 17 mstari wa 3. Neno wakujue ni sehemu ya kutambua na kufahamu vitu kama hivi vinavyoelezwa katika maandiko ya kwamba lipo na jina jipya. Kwa hiyo ni jambo ambalo nataka wewe ukafahamu, wewe uliye na masikio ya kusikia, kama jinsi anavyosema maandiko mahali hapa ya kwamba mwenye masikio na asikie. Lakini kama huna masikio, basi utapuuza habari hii na kuiona haina maana kwako. Lakini wewe uliye na masikio na kukaribisha sana kwa wakati mwingine kuendelea kujifunza. Tumalizie katika kanisa ambalo litafuata, kanisa la saba ambalo linaitwa Laodikia. Karibu sana. Amen.